Mtazamaji, karibu tena kwa saa mwingine ambapo tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu. Bwana Yesu asifiwe popote ulipo. Ni wakati mwingine ambapo tunamshukuru tena muumba wetu kutufikisha salama katika somo jipya kabisa ambalo ni somo namba 22. Ni somo namba 22 lenye kichwa kinachosema Agano la Milele, yaani mpango wa muda ikiwa dhambi ingeinuka. Agano la Milele, yaani mpango wa muda ikiwa dhambi ingeinuka. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio kichwa cha somo letu namba 22. Ni kusihi tu twende mwanzo hadi mwisho wa somo hili tukaone hilo agano la milele na ambao ulikuwa ni mpango wa muda ikiwa dhambi ingeinuka kwa wanadamu, kwamba kipi kingefanyika. Kwa hiyo karibu sana tunapoendelea na somo hili. Ni somo makini sana ambalo litaendelea kutusogeza karibu na wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na lakini pia nikukumbushe tu kitu kidogo hapa katika kitabu cha Ezekieli sura ya 3 fungu ni la 18 na 19. Ni wimbo ambao nimependa kuuimba mara kwa mara ili kuwaonyesha watu ya kwamba tuna deni la kusema kwa ndugu zetu. Anasema hivi: nimwambiapo mtu mbaya hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Fungu la 19 anasema, lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake, wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Na fungu hilo nimekuwa nikipenda sana kuyasema kwa sababu tuna deni la kusema katika ulimwengu huu. Lakini pia katika Mathayo 20 fungu la 6 na la 7 ndipo unaenda kuona mchakato wa mwisho kabisa wa watendakazi katika shamba la Bwana. Basi nikukaribishe ndugu mtazamaji, mwenyekiti wako ni Kadebuye mwinjilisti hapa, nipo na Profesa Paul hapa pembeni yangu ambaye atakuwa mnenaji mkuu katika somo hili. Karibu sana, karibu Profesa Paul, pia umsalimie ndugu mtazamaji, lakini pia utuongoze katika ombi. Karibu.
Wapendwa, habari ya jioni.
Ni njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu ambavyo vitakujia mpaka we mwenyewe vichoke na vichoko na vikimbia, utarudi utakuta vinaendelea.
Amina.
Naomba tupige magoti tuweze kuomba. Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa masaa haya ya jioni. Tunaomba utupatie Roho wako vipimo vitatu, 3 portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo namba 22 yenye kichwa kinachosema Agano la Milele, yani Everlasting Covenant.
Yes.
Mpango wa muda ikiwa dhambi ingeinuka. Nitamwomba mwenyekiti wangu anisomee fungu la maandiko linalopatikana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 8.
Naam, fungu hilo linasema mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Ufunuo 13 fungu la 8.
Agano la milele ni mpango ambao uliwekwa pindi dhambi ingeingia. Mungu akijua kwamba ni Lusifa angejitokeza huko mbele na kuharibu utaratibu wote, aliweka mpango.
Amina.
Anasema kwamba Kristo aliona mbeleni uwezekano wa uvunjaji huu wa sheria yake ya msingi kabla hajamuumba Lusifa, na mpango ulifanywa kupitia agano la milele pamoja na Baba yake kushughulikia hali hiyo. Mchakato huu wote wa mpango wa wokovu Uliokusudiwa kurekebisha athari za dhambi ungeweza kuondolewa kama Kristo angekuwa tayari kuachana na kanuni ya hiari katika viumbe vyake. Lakini Kristo alizingatia kanuni ya hiari ya thamani kubwa sana kwa Baba yake, kwamba alikuwa tayari kutoa uzima wake mwenyewe ili kuhifadhi. Mungu aliona kanuni hii ya uhuru wa kuchagua kuwa ya maana sana kiasi kwamba alikuwa tayari kumtoa mwana wake wa pekee ili kuhifadhi.
Amina.
Na utayari huu kwa upande wa Mungu na Kristo unadhihirisha hali halisi ya tabia yake, yaani kujikana nafsi. Na katika Agano la Milele nitakuwa na kazia self renouncing love, upendo wa kujikana nafsi.
Amina.
Unapokuwa mbinafsi, wewe unavunja sheria ya Mungu na dhambi ni ubinafsi. Yaani katika kazi ya Mungu ni wengine kwanza. Cheo kikubwa mpe mwingine kwanza, wewe uwe mtumishi, uwe wa chini kama Kristo alivyofanya. Ilikuwa ni kwa manufaa ya kushiriki haki yake mwenyewe ya uhuru na uwezo wa uumbaji, kwamba Mungu aliumba viumbe wenye uhuru wa kuchagua, viumbe wenye utashi.
Amina. Amina.
Urithi huu mkuu wa uhuru ambao ni wetu umehifadhiwa kwa ajili yetu tu kupitia mauti ya mwana wa Mungu na kafara ya kujikana nafsi kwake kamili. Self renouncing love, nitakuja kukazia hiki kitu kwa nguvu sana.
Amina.
Watu wanakuwa waovu kwa sababu hawamjui Mungu, hawamjui Kristo na upendo wake wa kujikana nafsi. Mpango wa wokovu ulihusisha uumbaji wa ulimwengu mpya. Kumbuka sayari hii ya kwetu iliumbwa kama kwa bahati mbaya. Yaani hii sayari inaposema iliumbwa kwa bahati mbaya ni kwa sababu Mungu alikuwa amepata hasara kutokana na theluthi moja ya malaika kuasi. Sasa Mungu ni mwanauchumi, God is an economist, asingeweza kukubali kupata hiyo hasara. Kabidi aumbe ulimwengu huu ambapo angefanyia majaribio yote ya dhambi. Anasema mpango wa wokovu ulihusisha uumbaji wa ulimwengu mpya, yaani dunia hii, kuwa uwanja wa kuthibitisha ili kufichua asili ya kweli ya aina mbili za serikali na aina mbili za tabia ambazo zilitegemea. Lusifa hakuhusishwa katika mpango wa ulimwengu huu. Ulimwengu huu uliumbwa bila yeye. Hii ilithibitisha kwamba Kristo hakuhitaji kumtegemea Lusifa kuendeleza mipango yake. Sehemu aliyokuwa nayo Lusifa katika hiyo mipango siku za nyuma alipewa yeye kwa kuzingatia Kristo kutokuwa na ubinafsi.
Amina.
Yaani hata sisi tunapohusishwa katika mpango wa uumbaji ni kwa sababu ya upendo wa Mungu.
Amina.
Mungu ataendelea kuwa Mungu, tumtegemee au tusimtegemee. Lusifa alidhani kwamba bila mimi Kristo hawezi kufanya kitu chochote, na akaanzisha ubinafsi wa kwenda kivyake vyake. Matokeo yake Mungu alisema, nitakuonyesha kwamba mimi ndimi muumbaji. Kwa hiyo anasema Kristo alikiuka utaratibu wake wa kawaida wa kuumba ulimwengu. Kawaida tangu mwanzoni Mungu anapendelea natural creation, yani uumbaji wa asili.
Yes.
Lakini kwenye sayari hii alilazimika kutumia kitu kinaitwa accelerated creation, yani uumbaji wa mtapuko, anatamka inakuwa.
Wa mwendo kasi. Amina.
Na sio mpango wa Mungu kutumia hicho, lakini alifanya hivyo katika sayari hii. Maana yake sheria za uumbaji labda zenye spidi ya 20 alizifanya na spidi ya 100, akatamka ikawa. Asema zaidi ya hayo, Kristo hakujifunga mwenyewe na sheria zilizowekwa za uumbaji wa mageuzi ambapo Lusifa alikuwa akifanya kazi hapo awali. Yaani ukadhania Mungu ni kama wewe, kumbe Mungu yuko juu zaidi. Baada yake Kristo alikiuka njia ya kawaida ya kuumba na akaifanya dunia hii na vilivyomo kwa muda wa siku 6 tu. Onyesho kubwa zaidi ya fikra za ubunifu kama vile Lusifa au ulimwengu wote ambao haujawahi kuona hapo awali. Sayari zile ambazo hazikuasi, malaika walishuhudia kitu ambacho walikuwa bado hawajakiona, kwamba alitamka ikawa, accelerated creation, walikuwa hawajashuhudia. Na baada ya kufanya tendo hili kuu kinyume na desturi ya kawaida ya asili yake ya unyenyekevu, na akijua kwamba kwa matokeo ya kuchukua kwake kazi ya kufunua uwezo wake mkuu kinyume na sheria ya asili yake, lakini kwa kusudi kuu la kuokoa ulimwengu usije kuingia katika uharibifu chini ya utawala wa Lusifa, na akijua kwamba kwa sababu ya hili lazima afe upesi mauti ya milele, alifanya ukumbusho wa uumbaji huu wa pekee kuwa ukumbusho wa daima wa ukweli kwamba yeye alikuwa muumba wa kweli nyuma ya sheria za asili, na kwamba hakuna mtu anayeweza kuumba chochote kupitia sheria hizi za asili bila uwezo wake Kristo binafsi wa kuzitekeleza na kuzitegemeza.
Amina. Amina.
Yaani aliweka muhuri baada ya kazi ya accelerated creation kwamba mimi na Lusifa hatuko sawa, akaweka muhuri. Kabla ya hapo Sabato ilikuwa haijashuhudiwa au haijasherekewa mahali popote. Baada ya kuumba sayari hii ndio Sabato ikafanya nini? Sabato ni muhuri.
Ikasherehekewa. Amina.
Na ndio maana ukianza kupingana na Sabato ukafuata Jumapili, naambia imekula kwako. Anasema ukumbusho huu wa Sabato ulitolewa ili kuwa ulinzi wa milele dhidi ya mtu yeyote atakayepoteza tena imani katika Kristo kama muumba na kuweka imani yote katika viumbe na sheria za asili. Ndio maana mjumbe wa Mungu Ellen G. White anasema kwamba kama Sabato ingekuwa imetunzwa na wanadamu wote, asingekuwepo kafiri na mwabudu sanamu. Kinacholeteleza ukafiri, uabudu sanamu, ushoga ni kwa sababu watu hawatunzi Sabato. Lusifa aliharibu utii kwa Mungu ulimwenguni. Lusifa alikuwa ameharibu utii kwa upatanifu wa ulimwengu. Kama matokeo ya kazi yake, baadhi walitilia shaka haki ya Mungu na cheo cha kweli cha Kristo. Walihoji haki ya Kristo ya kuwa mtawala mkuu, kwa kuwa Lusifa alikuwa amependekeza kwamba Kristo alidai heshima na ibada kwa sababu yeye alikuwa mbinafsi na kwamba alikuwa tu akijifanya kuwa mwenye kujali katika kushiriki na viumbe vingine vilivyoumbwa. Mpango wa wokovu ulikusudiwa kudhihirisha tabia ya Mungu na mwanawe Kristo ili kuthibitisha kwamba Kristo alikuwa mrithi halali wa kiti cha enzi cha Mungu na kufunua bila shaka kwamba tabia ya Mungu ilikuwa ya upendo wa kujikana nafsi, na hivyo basi ili kurudisha utii, yani utiifu wa ibada ya hiari ya viumbe wenye utashi katika ulimwengu. Hii imefupishwa katika neno kumtukuza Mungu ili kuonesha utukufu wa kweli wa tabia ya Mungu, na hilo ndilo kusudi la mpango wa wokovu.
Amina.
Mwanadamu alifanywa kiumbe cha majaribio.
Mm.
Hii iko katika Roho ya Nabii na kusomea. Ili kufanya hivyo, Mungu alimuumba mwanadamu katika dunia hii kuwa aina ya kiumbe cha majaribio ambaye kupitia kwake shughuli yote inaweza kuoneshwa. Unaweza kuangalia katika Testimonies to Ministers ukurasa wa 18.
Amina.
Shetani alipewa nafasi ya kuthibitisha aina yake ya serikali, akiacha sheria ya kujikana nafsi na kuibadilisha na sheria ya kujifurahisha, na kuondoa utii wa upendo na kuweka badala yake utii wa nguvu na woga. Shetani ndiye ana tabia ya kulazimisha. Kisikia utii, utii kwa kushurutisha, kulazimisha, ujue huyo ni shetani. Na ndio serikali za dunia zote zinafanya hizi hivyo. Makanisa yote ya uongo, mchungaji lazima ufanye hili, lazima ufanye hili. Mimi huwa nawaambia watu, hata Mungu mwenyewe hakurupuki, ananibembeleza, mwanangu, nipe roho yako. Yaani mpaka Mungu ambaye ni muumba wa mbingu na nchi na mimi mwenyewe ananibembeleza. Alafu ninyi wanadamu mnakuja kuniintimidate, mnanilazimisha. Kwa hiyo kanuni ya Mungu, sheria ya Mungu, serikali ya Mungu anataka utii wa hiari.
Amina.
Sio vigumu kutambua matokeo ya kazi ya shetani. Kabla ya gharika alipewa fursa ya kuonyesha ni aina gani ya muumba wa kibiolojia angetengeneza, kwa kuwa kanuni ya mageuzi ya viumbe vilikuwa inawezekana wakati huo. Majoka makubwa nadhani nimeshaona kama madinosaur yasiyo ya kawaida na viumbe vilivyochanganyika kwa kutisha hata kujumuisha mwanadamu vilikuwa vya kuchukiza sana machoni pa Mungu kiasi kwamba aliviangamiza vyote katika gharika. Nimeshasoma, nenda kasome nani hii Patriarchs and Prophets kuhusu amalgamation. Lakini sio mpaka ulimwengu ulipoona aina ya uumbaji ambao Lusifa aliweza. Ushahidi mdogo tu wa kipindi hiki katika historia ya ulimwengu bado umesalia. Hata sasa hivi GMO, Genetically Modified Organism. Haya, MSG, monosodium glutamate ni kitanga cha shetani. Yaani hawa ambao wameshirikiana na Lusifa wanataka kutumaliza.
Anasema kisha kuhusiana na sheria ya maadili ya Mungu, Shetani alitoa uongo kwa neno la Mungu. Alimwongoza Eva kutilia mashaka neno la Mungu. Alimfanya Eva atilie shaka mamlaka ya Mungu na uadilifu wake, na badala yake aweke tumaini lake kwa mmoja wa viumbe wa bustanini. Hii imekuwa hila ya Shetani siku zote, kuvuvia shaka juu ya neno la Mungu na kuelekeza imani kwa kiumbe na sheria za asili za uumbaji, hata ishara yake isiyo ya kweli ya utii, yaani ibada ya Jumapili. Hapo awali iliwaelekeza wanadamu kwenye nguvu za asili kupitia jua. Lakini kwa vile Sabato ni ishara ya uumbaji wa kimiujiza, Shetani bado atabadili manufaa ya ibada ya Jumapili ili kuwakilisha imani katika ufufuo wa kimuujiza au kuumbwa upya kwa Yesu, na hivyo kwa mara nyingine tena kujaribu kuharibu kazi za Mungu kwa kunyakua maana hasa ya ishara ya Sabato na kuitumia kwa ishara yake mwenyewe ya uongo. Kuna maana ya hila sana katika mpango huu. Agano la milele lilikuwa mapatano kati ya Kristo na Baba yake. Agano la Kale ni mapatano kati ya Mungu pamoja na wana wa Israeli ambapo walishindwa. Agano Jipya au Agano la Milele ilikuwa ni mapatano, ni dili kati ya nani? Baba na Mwana, ili kusudi Kristo abebe mzigo wa dhambi. Makubaliano haya hayawezi kama kueleweka bila ufahamu mdogo angalau wa uhusiano kati ya Baba na Mwana. Na nitakazia kwamba nenda kasome Zekaria 6:13. Soma vile vile Zekaria 13 mstari wa 7. Ni wawili, sio watatu. Angalia Agano la Kale mpaka sura ya pili alikuwepo Baba na Mwana.
Amina.
Baada ya hapo, kwa nini ikawepo nafsi ya tatu? Mpango wa ukombozi. Mpaka Ufunuo sura ya 20 wako watatu, nafsi ya tatu. Lakini Ufunuo 20 hadi 21, 22 kwenye kiti cha enzi unakuta Baba na Mwana na kuna wanadamu pale.
Mwana.
Nini? Mpango wa ukombozi.
Amina.
Mungu Baba ndiye nafsi binafsi ya ajabu ambayo ndiyo msingi na chanzo cha vitu vyote.
Amina.
Kristo alikuwa mwanawe aliyezaliwa na yeye na kama aliyezaliwa pamoja naye, kulingana na Mithali sura ya 8 mstari wa 30. Nenda kaangalie King James Version, achana na haya version mengine. Kristo alikuwa pamoja na Baba yake tangu milele. Hakuna kilichofanyika ila kwa njia ya Kristo. Kristo ndiye udhihirisho pekee wa kibinafsi wa Mungu Baba. Kazi zote zilizoumbwa zinamfunua Baba, lakini Kristo pekee ndiye aliyefunua wasifu wa Baba. Wakati sauti ya Mungu ilipozungumza ilikuwa kupitia sauti ya Kristo. Kristo alikuwa umoja na Baba yake, yaani Baba alikaa ndani yake.
Amina.
Kristo aliketi kwenye kiti cha enzi cha Baba yake. Kristo alikuwa Mungu wa mbingu na nchi. Alikuwa ni Kristo aliyefanya kazi na kuzungumza na Lusifa. Hilo nalo ni somo jingine. Hakuna aliyemwona nani?
Mm.
Mungu wakati wowote. Alikuwa ni Kristo aliyemuumba Lusifa. Alikuwa ni Kristo aliyeumba ulimwengu, ambaye alizungumza na Adamu katika bustani, ambaye alizungumza na Musa kwenye kichaka kilichokuwa kinawaka moto, ambaye aliwafuata Israeli katika patakatifu, ambaye alizungumza maneno yake ya ukweli kwa manabii wa kale.
Mm.
Lakini mambo ambayo Kristo alisema na kufanya yalikuwa ni maelezo tu ya mapenzi ya Baba yake.
Amina.
Mapenzi ya Kristo yalikuwa katika uwiano kamili na mapenzi ya Baba yake. Ndiyo maana anasema mapenzi yako yatimizwe.
Mm.
Huko mbinguni wanatimiza mapenzi yako. Kwa hiyo Kristo alikuja hapa kutimiza mapenzi ya Baba yake.
Ya Baba.
Ni kwa maana hiyo hiyo kwamba mapenzi ya mwanadamu yanapaswa kuunganishwa na mapenzi ya Kristo, ili kwamba mwanadamu katika kutekeleza makusudi ya mapenzi yake mwenyewe awe anafanya makusudi ya Kristo, kwa kuwa wako katika uwiano mkamilifu.
Amina.
Kaangalia katika The Desire of Ages ukurasa 668. Yaani submission, complete submission, kwamba yote unayoyasema, yote unayoyafanya yao ambayo ni Kristo anafanya nini? Anayataka.
Amina.
Mungu Baba alitenda kazi kupitia mwanawe Kristo.
Urithi ambao Kristo alipokea kutoka kwa Baba yake ulikuwa umbo kubwa la mwili na damu yake ya milele. Yaani, kwa sababu Kristo alikuwa ni kao la nani? La Baba. Alikuwa na umbo kubwa kuliko alivyokuja hapa duniani. Kristo kama mtu huru alikuwa na haki ya kutumia uwezo wote wa kupokea maarifa yote na kutumia hekima yote. Roho mwenye nguvu aliye kila mahali wa Mungu wa milele alikuwa wake.
Amina.
Mwili mkuu wa Kristo uliunganishwa na Roho Mtakatifu au Holy Ghost. Pepo Mtakatifu tungesema au Mzuka Mtakatifu. Kila mtu anaweza tu kufanya kazi kupitia mwili. Kupitia mwili wake mwenyewe mtu huwasiliana na mazingira yake na kupokea maarifa yake, na yeye mwenyewe kupitia viungo vya hisia za mwili. Hivyo hivyo mtu anaweza kuendesha na kutekeleza maamuzi yake kupitia tu hekalu la mwili anamoishi. Mwili ambamo Kristo alitenda kazi ndani yake ulikuwa mwili mkuu wenye uwezo ambao uliunganishwa na Roho wa milele wa Mungu.
Amina.
Kristo alipozungumza wakati wa kuumbwa kwa ulimwengu huu, ni Roho wa Mungu aliyetulia juu ya uso wa maji. Wakati Kristo alipotoa Roho katika kifo chake kikuu, ilikuwa ni Roho Mtakatifu au Holy Ghost, na huyu ndiye Roho aliyemrudia Mungu. Kupitia mwili huu wa awali wa kiroho, Kristo alipokea maarifa ya ukweli wote, kwa kuwa alikuwa na ufahamu wa mambo yote ambayo yamewahi kutokea na angeweza kukumbuka haya akilini. Kupitia mwili huu mkuu wa kiroho angeweza kufikia sehemu zote za ulimwengu na kutekeleza maamuzi yake. Yaani alikuwa na ujuzi wote na uwezo wote, na hatimaye hapakuwa na tatizo lolote ambalo lingeweza kutokea katika ulimwengu ambalo yeye hangeweza kulitatua, kwani kupitia urithi huu mkuu wa mwili wake wa milele alikuwa na hekima na hukumu yote.
Amina.
Ikiwa Lusifa angefahamu urithi huu mkubwa wa Kristo, labda angekuwa na sababu fulani ya kuchukia ukuu bora wa Kristo. Lakini kama angefahamu asili ya kweli ya tabia ya Kristo, hangeweza kama kutilia shaka uadilifu wa Mungu katika kumkabidhi mwanao wa pekee urithi kama huo, kwa kuwa tabia ya Kristo ndiyo iliyo bora kuliko zote katika ulimwengu wote, na ukweli huu unathibitishwa na masharti ya agano la milele na kuletwa kwa nguvu akilini kwa hisia zetu butu kupitia msalaba wa Kalvari. Kristo alianzisha pendekezo la agano la milele.
Amina.
Naomba mnisikilize, ni Kristo ndiye aliyeanzisha pendekezo la agano la Nisikilize hapo kwa makini.
Milele.
Ilikuwa ni kufunua tabia hii isiyo na kifani ya kujitoa kafara, ndipo agano la milele na mpango wa wokovu viliwekwa. Kwani kama vile tu tabia hii ilivyoonwa kwa uwazi na viumbe vyote vya ulimwengu, ndivyo shutuma za Lusifa zingeweza kunyamazishwa milele, na viumbe wenye utashi wangeweza kurudi kwenye imani isiyo na shaka na thabiti katika haki ya tabia mtawala wao, na hivyo kuwa na uwezo wa kumtumikia yeye tu kwa heshima na upendo.
Amina.
Nasikia huko? Yaani utumishi wa hiari. Lusifa alikuwa amekoga, ametilia mashaka serikali ya Mungu. Yaani alikuwa anasema huyu Kristo hamna kitu, hamna kitu. Sasa Kristo alisema kama ndivyo hivyo, mimi si ndimi Mungu, na ushusha chini utukufu wangu niende kugusa mavazi machafu. Asema na agano la milele lilikuwa na nini? Eti agano la milele lilikuwa na nini? Au tungeuliza agano jipya lina nini? We msomi profesa, agano jipya ndilo agano la milele lina nini? Unapolisamalize unapata nini? Jibu, yalikuwa ni makubaliano ambayo Kristo alipendekezwa kwa Baba yake kwa hiari yake mwenyewe, yaliyozaliwa tu kutokana na chaguo lake la hiari lisilotegemea kabisa Baba yake.
Amina.
Baba, nitakwenda kuwafia. Sio kwamba alisukumwa, niko tayari kuwafia. Sema kama Kristo angekuwa wasifu tofauti, hangeweza kufanya hivyo mbali na uamuzi wa Baba yake. Na ingawa maamuzi ya Kristo siku zote yalikuwa yanapatana na mapenzi ya Baba, hata hivyo angeweza kufikiri na kutenda kwa kujitegemea na kufanya maamuzi yake ya kujitegemea na ya uhuru. Alifanya hivyo kwa kupendekeza kufanya agano la milele. Ilichukua jitihada kwa upande wa Baba kufanya uamuzi wake mwenyewe kukubali pendekezo la mwana.
Mahali pengine kwenye Patriarchs and the Prophets unasoma Ellen G. White anasema, mnadhani ilikuwa ni kirahisi rahisi kumkubalia Kristo aje? Anasema ilikuwa ni ushindani. Kwa nini aende baada ya huyu mwanadamu kuwa ameanguka? Yani ingewezekana kwamba yani huyu ambaye ni my helpmate, msaidizi wangu, yani eti ashuka katika level ya ubinadamu. Asema haikuwa rahisi kwa Mungu. Asema inaweza kutusaidia kufahamu manufaa ya uamuzi huu wa kujitegemea kwa upande wa Kristo ikiwa tutatambua kwanza kwamba Mungu Baba hakuwa umbo la kioo linaloonekana kama alivyokuwa mwana.
Mm.
Asili ya Baba ilikuwa umbo juu na mbali na umbo la nje la mwanawe Kristo lililoonekana kwa majeshi ya mbinguni. Baba hakuonekana kwa Hawa. Unaweza kuangalia hiyo katika Wakolosai 1:15, Timotheo wa kwanza 1:17, Waebrania 11 mstari wa 27 na Yohana 1:18. Katika kufanya agano na Mungu, Kristo aliwasiliana na Baba yake kwa namna fulani sawa na ambavyo tunaweza kuwasiliana na Mungu kwa wakati huu, kwani kwa wema wa Kristo sisi leo tunaweza kuingia kwa ujasiri katika chumba kitakatifu mno cha makao ya Mungu na kula pamoja naye. Sisi pia tunaweza kufanya agano letu na Mungu.
Amina.
Je, Kristo alipendekeza nini kwa Baba? Hapa ndio nataka kuvuta usikivu wako, sio kuropoka ropoka tu, oh, agano jipya, agano la milele. Unajua ni kuna nini kwenye package? Lazima ujue.
Amina.
Unatenda dhambi kwa sababu hujui kilichoko kwenye package ya hili agano la milele. Ikiwa tutatambua imani kuu ambayo lazima ilichukua kwa upande wa Kristo kuamini kwamba Baba yake angekubali na kuridhia kutimiza sehemu yake ya pendekezo, tutakuwa na uthamani mkubwa zaidi wa bei ya agano hili. Hata baada ya kufufuka kwake, Yesu alikataa fursa ya marafiki zake wapendwa ya kumgusa hadi alipokuwa amepaa kwa Baba yake ili kuhakikishiwa kama kafara ilikuwa imekubaliwa na kama Baba angetimiza sehemu yake ya mapatano, niwaambia mirathi. Na Kristo alipendekeza nini? Naanza kukwambia alichokipendekeza kwenye ile package au agano la nini la urithi au mirathi. Namba moja, kwanza Kristo alipendekeza kuumba ulimwengu wa maonesho baada ya dhambi kuumbia, yani Lusifa alipoanguka tu, Kristo alipendekeza kuumba ulimwengu wa maonesho na mwanadamu ambaye kupitia kwake kanuni za aina mbili za serikali zingeweza kufunuliwa.
Amina.
Ni sayari hii tu ndio wanajamiana, sayari zingine hawajamiani. Mnanisikiliza huko? Kuna somo la agano la milele tutakuja kujifunza baadaye.
Amina.
Yaani kuna mambo mengi watu wanatenda dhambi kwa sababu hawamjui Mungu. Yaani Mungu anajulikana labda tungesema 10% tu, na ndio maana wanakaa kuhangaikia pesa na vitu wasijue kwamba kesho na kesho kutwa mambo yote yanakuja kukatishwa. Pili, kufunua bila shaka kwamba yeye alikuwa muumba wa kweli kwa kuumba ulimwengu kwa siku 6, kinyume na njia ya kawaida ya ukuaji wa polepole unaoendelea kupitia utendakazi wa sheria za kimaumbile za asili na kupitia usaidizi wa viumbe vilivyoumbwa. Naweza kusoma Spiritual Gifts Volume 3 ukurasa wa 36 kwamba tulizoea natural creation, hapa ni muumba anakuja na accelerated creation, yani uumbaji wa papo kwa hapo, yani uumbaji wa mchapuko. Hii ilikuwa haijatokea. Kwa hiyo Kristo ndiye aliyesuggest, ndiye aliyependekeza kwa Baba ili kutatua hili tatizo, naenda na sheria tofauti. Yeye amezoea kwamba jua linatoka wapi? Natoka mashariki kwenda magharibi. Basi Mungu anaamua kulitoa wapi? Magharibi inaenda mashariki. Kwa hiyo Mungu ni yuko juu hata ya sheria zake.
Amina.
Tatu, kubariki siku ya saba kama pumziko la Sabato. Kabla ya hapo Sabato haikuwepo.
Amina.
Baada ya kuumba ulimwengu huu kwa siku 6, siku ya saba ikawepo Sabato. Katika sayari zingine Sabato haikuwepo, na ni kupitia hii sayari na dunia zingine au sayari zingine zitatunza nini? Sabato. Ili kuwa ukumbusho wa uumbaji huu wa kipekee milele na kuwa ishara ya imani katika Kristo kama muumba wa kweli na ishara ya kuamini kwamba Kristo ana haki ya mtu binafsi, chaguo huru, na kwamba kwa mujibu wa cheo chake anayo haki ya kuwataka raia wake kuheshimu ombi lake mahususi, hata kama sio kwa sababu nyingine isipokuwa kwamba aliwataka kulifanya hivyo, kudhihirisha imani iliyo dhahiri katika hukumu yake Kuu.
Amina.
Wewe pinga Sabato, unapingana na Mungu kwamba yeye ni muumba. Ndio maana akasema ikumbuke siku ya Sabato itakase siku sita. Wewe unaenda kuabudu Jumapili, sijui Ijumaa. Ha, pole sana. Unatakiwa urejee katika amri 10 za Mungu. Sabato ndiyo nini? Muhuri. Nne, Kristo alipendekeza kuachilia urithi wake wa kipekee wa kuwa mwana wa Mungu, kutoa mwili na damu yake ya milele kama tendo kuu la kujitoa kafara. Alifanya hivyo kwa sababu kuu tatu. Moja, kuruhusu kumbukumbu ya milele ya dhambi ambayo ingekuwa imerekodiwa katika mwili wake unaojua yote ifutiliwe mbali kupitia kifo cha kumbukumbu ya milele aliyokuwa nayo kwa nguvu ya mwili huo. Unasema eti alikufa. Alikufa nini? Kumbukumbu ya milele ilikuwa katika nini? Kiolezo chake au template, Roho Mtakatifu.
Amina.
Anapokwenda nani session nyingine ile nabaki huko, anaanza na zero. Mwili wake ni nini? Ni hekalu jipya, ni yeye kichwa, watakatifu ni viungo. Mbili, kuthibitisha asili ya kweli ya tabia ya kujinyima, self-renouncing love. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Tasomea katika Yohana 15:13. Na tatu, kuandaa urithi huu apewe mwanadamu. Huu urithi anaoachilia haufi.
Amina.
Unaenda wapi? Anapewa mwanadamu ili apate tiketi ya kuwa wapi? Kwenye kiti cha enzi.
Amina.
Pendekezo la tano, kwa kubadilishana na kafara hii kwa upande wa Kristo, alipendekeza kwamba baba yake amkubali mwanadamu kama mbadala wa mwanawe na kuweka juu ya mwanadamu urithi uliokuwa umekuwa wake. Yaani ndio maana kwamba tunalisi pamoja na Kristo. Yeye ni kichwa, sisi ni viungo.
Viungo.
Yaani kumpa mwanadamu baraka za mwili wa milele na damu. Ikiwa Mungu angefanya hili, ingewezekana kwa mwanadamu kutenda dhambi na bado kupokea uzima wa milele kupitia urithi huu. Lakini kama angefanya hivyo, mwanadamu angeweza kuwa mtenda dhambi milele. Yaani kusudi la huyu Roho Mtakatifu, huu uzima wake ni kwamba ukome kutenda dhambi. Yaani ile asili ya Kristo, yaani the Holy Ghost will recreate you, itakuumba upya tena, sio yule yule unachukia dhambi. Mlevi aliyekuwa na raha kwenye baa anasema tangu leo mimi pombe sinywi. Yaani alikuwa anapenda kurukaruka na wanawake, anasema tu sitaki. Kwa nini?
Amina.
Amezaliwa mara ya pili. Kwa nini? Kwa maji na Roho. Uzima wa Kristo amewekewa. Sita, ili kuzuia tukio kama hilo, Kristo alipendekeza kwamba Mungu kupitia Roho Mtakatifu au Holy Ghost kwanza amkabidhi wasifu binafsi na tabia ya mwanawe mtu mmoja. Yaani kwamba achague kwanza mtu nani?
Mmoja.
Mmoja. Huyu aishi miaka mingapi? 33 takriban. Adhihirishe huo uzima na kumruhusu mwana wa mtu kukua katika mazingira ya dunia yenye dhambi na kuthibitisha sifa za tabia hiyo katika kuishi bila dhambi. Na zaidi ya hayo, kumruhusu mwana huyu wa mtu kuwa mshirika wa kwanza wa urithi wa Kristo kwa namna ya kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Yaani kumrudishia yeye kipimo cha kazi, kipimo cha haki za Kristo, na kwa njia ya hizo kudhihirisha kwamba angetumia hizi tu kwa manufaa ya wengine na sio kwa ajili yake mwenyewe.
Amina.
Mmesikia hapo?
Mm.
Yaani ule uzima alikuwa na ufua, yani combination of divinity and humanity. Yani hii ni amalgamation kwamba uungu na ubinadamu vinakutana kwenye tumbo la Maria.
Maria.
Yai la Maria na Holy Ghost, survival of Christ, vinatengeneza kitu kipya kabisa ambacho hakikuwepo. Yaani ndio maana kwamba ni mwana wa nani? Wa Mungu.
Mungu.
Wengine wote tunajamiana ni mbegu ya mwanaume na yai la mwanamke, lakini yeye sivyo. Yai la mwanamke na Holy Ghost. Alizaliwa mara ya pili ili na sisi kwa kuzaliwa mara ya pili tuweze kurithi uzima wake. Saba, Kristo alipendekeza zaidi kwamba Mungu amruhusu kupokea adhabu ya makosa ya wadhambi wanaotubu na kubeba adhabu ya mauti ya milele kwa ajili yao. Ikiwa kwa malipo Mungu angemkubali mwanadamu mwenye dhambi kana kwamba hakufanya dhambi na kumchukua Ndani ya familia ya Mungu kama mwana aliyeasilishwa. Yani they are adopted, yani tunaasilishwa kwa nini? Kristo.
Amina.
Kristo alipendekezwa kwamba aruhusiwe kuwa mdhamini wa milele kwa ajili ya dhambi za watu kama hao, kwamba ikiwa wangeendelea katika dhambi, yeye ndiye angebeba mateso ya milele kwa ajili ya dhambi hizo. Yaani wale waliojua agano la milele kutenda dhambi, yani wanao kwamba nitendeje dhambi nimwangike tena Yesu msalabani? Hiyo ya kwamba tutenda dhambi asubuhi, jioni ukumbuke kutubu wewe, yani kila siku. Ndio maana Kristo hawezi kutoka patakatifu. Sharti tufike mahali ambapo anasema kwamba hukumu ya upelelezi ifike mwisho. Anasema tukome kutenda dhambi, tuwe tumeishi kwa ajili ya nani? Tuwe hekalu lake kamili. Nane, Kristo alipendekeza kwamba katika ufufuo wa hadithi hii ya Injili ya milele kwa mwanadamu, yani habari za dhambi zilizosamehewa kwa gharama ya Yesu Kristo na kupitia fursa ya kushiriki katika mateso ya Kristo, wanadamu wangetamani kushinda dhambi zao kutokana na upendo na heshima kwa tabia ya Mungu iliyofunuliwa kupitia Kristo. Yaani ushinde kwa hiari. Sipendi dhambi kwa sababu gani? Dhambi ni mbaya. Unapoanza kutafuta ufalme kwa sababu eti mimi nataka kwenda mbinguni, unakuwa mbinafsi. Ne? Unaimba kwaya ili kusudi uonekane wewe mtakatifu, unaenda kusomea uchungaji ili uonekane kwamba nawe ni mtu wa kiroho. Hapana, unakosea. Kwenda kusomea uchungaji ni kwa sababu upendo wa Kristo unafanya nini? Unanibidisha. Kuimba kwaya, tukaimba kwaya, mimi haijaingia kwenye damu. Kwa mfano kama mimi interest yangu ni kusoma vitabu ya roho ya nabii na Biblia. Ukiniambia kuimba kwaya, ukaniita kuimba kwaya, hata chura na nafuu utamsikiliza. Yaani mimi sauti yangu haieleweki, na huwa nasindikiza tu, lakini kwenye kusoma hata tukakesha.
Amina.
Tisa, Kristo alipendekeza kwamba watu kama hao wanapomgeukia Mungu na kutubu dhambi zao wapewe sehemu katika urithi wa kwanza wa Kristo kupitia ubatizo wa Roho Mtakatifu au Holy Ghost. Ndio maana anasema kwamba mimi nakubatiza kwa maji, ni ubatizo wa Yohana, lakini Kristo ndio mwenye uwezo wa kufanya nini? Wa kukubatiza kwa Roho wake Mtakatifu, Holy Ghost. Yaani kula na kunywa mwili na damu ya Kristo. Kupitia urithi huu mwanadamu angepokea uwezo wa kuwa mwana wa Mungu aliyezaliwa upya, kuzaliwa na upendo na hivyo kukoma kutenda dhambi.
Amina.
Unapozaliwa na upendo wa Kristo, kutenda dhambi is alien, ni ngeni kwako, maana upendo wa Yesu unafanya nini?
Unakubidisha.
Unakubidisha, sio kulazimisha. Yaani ni hiari tu, nasema nitendeje dhambi? Asema malaika wanaona kinyaa kwa dhambi, na sisi ambao tumezaliwa mara ya pili tunatakiwa kuona nini?
Kinyaa.
Kinyaa. Yaani ndio tukazini. Mimi hapana bwana. Tupige pesa, he? Pochi imeangushwa hapo ina milioni 5, umelala njaa. Baada ya kuokota na kwenda kufanya nini? Eti Mungu amenibariki. Unaiokota unampa, chukua hiyo hapo pesa yako. Hiyo ndiyo dini ya Yesu. Mtu akikuchapa shavu la kushoto unampa la kulia.
Amina.
Huyu mtu ni wa namna gani? Hiyo ndiyo dini ya Yesu. 10. Hivyo kupitia kifo cha kafara cha Kristo, mwanadamu angeweza kuletwa katika mapatano na sheria ya Mungu na kurithi uzima wa milele wa Kristo. Kristo Yesu angesimama daima kama mdhamini wa dhambi za mwanadamu, na hadi mwanadamu aliyetubu angekataa kufanya dhambi tena, ndipo Yesu angeachiliwa kutoka katika adhabu ya makosa hayo na kuwekwa huru kutoka katika mateso ya milele ya dhambi na mchakato wa mauti ya milele. Hii ingetoa nia ya kutokuwa na ubinafsi kwa mwanadamu ili kumwezesha kushinda dhambi kupitia upendo wake kwa Yesu. Yaani wewe unafikia hatua ya kuchukia dhambi. Unapofikia hatua ya kuchukia dhambi, yeye ndio unamweka huru kutoka wapi? Kwenye mateso. Unavyoendelea kutenda dhambi, unazidi kumsulubisha Kristo mara ya pili. Ndiyo maana hekalu halitakaswi. Sharti ukome kutenda dhambi, ndio anawekwa huru. Na ndiyo maana katika Waebrania 7:24 kwamba yeye ni kuhani katika ufalme wa nani?
Amina.
Hata sayari zingine ambazo hazikwasi zote zinafaidika na nini? Na kafara ya Kristo.
Amina.
11. Yaani hii ni package ya nini? Ya agano la milele. Yesu angesimama kama mwombezi na mpatanishi wa mwanadamu, akimzuia mwanadamu asiangamizwe kwa sababu ya makosa yake mwenyewe, na angesimama katika nafasi hii hadi wakati ambapo watakatifu 144,000 wangekuwa wamefikia hatua ya ushindi dhidi ya dhambi.
Haya malimbuko ya kwanza kwa Mungu yangefanyiza mwili mpya wa hekalu la Roho Mtakatifu au Holy Ghost, mwili mpya wa Kristo, na wangeunganishwa na Yesu kichwa kama katika muungano wa ndoa, na utimilifu wa Roho Mtakatifu ungewekwa juu yao ili kuwafanya kuwa maskani mpya ya Mungu, mwana mpya wa Mungu. Yaani tunapoacha kutenda dhambi na Kristo kama kichwa, anasema sisi ni mwana mpya wa Mungu, wa nani? Wa Mungu.
Mungu.
Anasema God in the highest sense, Mungu katika upeo mpya. Haya, wana na binti, nasema sons and daughters in the highest, wana na binti katika upeo mpya ambao haukuwepo.
Mpya.
Na kafara ya Utatu Mtakatifu inakataa yote haya. Kila mshirika mwana wa Mungu, wote wana Mungu, mwili mpya wa milele wa Kristo ukiwa na Yesu kama kichwa. Hili ndio hekalu la Agano Jipya. Review and Herald, Oktoba 16, 1894 anasema hivi: hebu tuweke akilini kwamba Kristo ndiye moyo mkuu wa kati ambao damu ya uzima inatiririka hadi kila sehemu ya mwili mkuu wa mwanadamu. Yeye ndiye kichwa ambacho hupanua mishipa inayofika hata sehemu za mwisho za mwili. Wakati kiungo kimoja cha mwili ambacho Kristo ameunganishwa nacho kimiujiza sana kikiteseka, maumivu yanasikika na Mwokozi wetu. Yaani wewe unapotenda dhambi hapa ya uongo, Kristo anapata maumivu. Wewe unapoiba, Kristo anapata maumivu. Unapopiga hela za kanisani, yani hizo dhambi zikikoma, ndio maumivu ya nani? Ya Kristo yanakoma.
Amina.
Lakini tusipokoma hekalu hili, na sasa hivi tunapoelekea ni kwenye loud cry, kilio kikuu. Watakatifu 144,000 lazima wapatikane ili kufanyiza mwili mpya wa nani? Wa Kristo.
Wa Kristo.
Hii ndiyo package ya nini? Agano la milele. 12. Yesu angebeba dhambi za wanadamu wote katika mwili wake mwenyewe wa kibinadamu na kukubali mauti ya milele ya mdhambi. Kwa ajili ya hili, zawadi ya Roho Mtakatifu ingepaswa kuachiliwa kabla ya kifo cha msalaba, na angeteseka utengo kutoka kwa Baba yake. Nafsi za Baba na Mwana zingelazimika kutengana kwa sababu ya kutu ya dhambi iliyobebwa na Mwana. Yaani unaposikia mauti ya milele, yaani ngoja niwaambie, kuna somo nitawaletea. Ukiona mwanadamu ameumbwa kwa jinsi ya ajabu. Hii ni mikono miwili, kuna dole gumba na dole gumba viwili, hiki cha kati viwili, macho mawili, pua mbili. Katika ufalme ujao, bwana mbuzi na mama mbuzi, simba na mama simba, chura na mama chura, ila Mungu hatakuwa na helpmeet. Unaona shida ya dhambi ilivyoletwa katika sayari yetu. Yaani anasema Kristo, ngoja niwaambie, Kristo kabla ya kuja hapa duniani, anasema alipokuwa anaenda kwenye sayari zingine walikuwa wanachanganyikiwa, maana yeye na Mungu alikuwa, yani kama kuna mvi hapa kuna mvi, kama kuna nini, wote walikuwa ni almost. Nitakuja kuwasomea kwamba walikuwa wanafanana kila kitu. Kwa hiyo kama Kristo alienda kwenye sayari huko, walikuwa wanashindwa kuelewa Baba ni yupi na Mwana ni yupi, lakini kwa kifo cha msalabani, akifika huko wakichanganyikiwa, wanasema leta mkono wako, akiangalia wanakuta Kristo ana alama za misumari, Baba hana alama za nini?
Amina. Za misumari.
Ndio tofauti. Unaweza kuangalia hiyo katika SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 924. Mgawanyiko huu wa uweza wa kimungu hautatokea tena katika enzi zote milele. Yaani he has ceased to exist, amekoma kuishi. Kwa hiyo utakuta pale Baba, lakini Kristo atakuwa ni combined with humanity. Maana yake mauti ya milele imetokea, na hiki ndicho ambacho fundisho la utakatifu la Utatu Mtakatifu halitaki kukwambia, ili uzidi kutenda dhambi. Wanakuwekea hapo padri wa kukutubisha dhambi. Anasema lakini katika ufalme Yesu angeshiriki tena mwili na damu pamoja na watakatifu wake, kwani wanapokea urithi huo kupitia masharti ya agano la milele. Na Yesu anapowaoa au incarnation, anaushiriki tena kupitia wao. Ameoa ufalme wake na urithi wake uko katika watakatifu wake. Hii ilikuwa nafasi ya unyenyekevu iliyopendekezwa na Mwana wa Mungu katika agano la milele. Haya basi ni sifa muhimu za agano la milele, na nimeleta kwenu kwa sababu huu ujumbe ni muhimu hasa kwa watakatifu 144,000.
Amina.
Maelezo yanahusisha muundo kamili wa mpango wa wokovu Na haiwezekani kwetu kuyafuatilia yote hapa. Kuna wale watakaoendelea kunisikiliza, kuna mambo mengi nitayaleta hayako kwenye theological seminaries, wala hao wachungaji wako hawatakwambia, isipokuwa ni Elia ameshuka ili kumaliza kazi yake.
Amen.
The third Elijah.
Amina.
Tapenda kuhitimisha. Hizi basi ni sifa muhimu za Agano la Milele, na tutajifunza zaidi baada ya kufafanua mada mbalimbali zinazohusisha Agano la Milele. Ili ujue Agano la Milele, chukua kwanza lungu la kilo 100, ponda ponda Utatu Mtakatifu, maana ndio upagani mkubwa na ushetani. Kisha maliza uinue nini? Kafara ya Kristo. Na ndio nasema kwamba Agano la Milele, ujumbe wa mwisho wa rehema ni kuinua nani? Upendo wa Kristo. Mungu ni roho, Mungu ni upendo. Mungu ni roho ya upendo.
Upendo.
Damu ya Kristo ni roho ya upendo. Itutawale sote sisi tunaotarajia kuurithi ufalme.
Amen.
Pasipo kutawaliwa na upendo wa Yesu, basi hatuwezi kuwa wana na binti za Mungu. Anasema kusimama katika kutetea ukweli kama huu unaoleta na haki, wakati wengi wanatuacha. Maana wengine wanasema huyu ameanguka tu hivi, wala havipo. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Hata naleta hapa, mimi unadhani naleta kwa ajili ya wote? Mimi naleta kwa ajili ya watakatifu 144,000 na wanawali wenye busara, lakini wengine wote yani wanaona hii lugha wala haieleweki.
Amen.
Enda kaangalie Testimonies for the Church volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Yaani naposema mashujaa ni wachache, wengi wanadhani kwamba tuna miaka 100. Wengi hawataki kujifunza maarifa haya, maana wanasema hayapo. Hata nabii wao mwenyewe wanataka kumponda mawe. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kuupokea Utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000. Kilichoharibu Sabato ni Utatu Mtakatifu. Yaani ukitaka kulibadilisha kanisa la Wasabato, usilalamike sijui huduma za wanawake, sijui ushoga, sijui vyeo. Hapana. Ungechukua lungu kubwa la kilo 100 ukatwanga Utatu Mtakatifu, Wasabato wote wanakuwa watakatifu.
Amina.
Kitabu kinaeleza historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaendesha misa siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na mimi sioni haja ya kusema eti yo ongea lugha ya kidiplomasia sijui nini. Kama wewe unavaa kimini na kwambia bana, mbona unavaa kimini? Kama umenyoa denge na mbona umenyoa denge bana? Kama unakunywa pombe na kwambia mbona unakunywa pombe? Naposema viongozi, ring leaders katika uasi ni viongozi wa SDA. Washiriki wa kawaida ni innocent. Lazima tuweke ukweli wazi.
Amina.
Ukweli wote wa uasi umeelezwa. Kwa mfano, Arthur G. Daniels, ulipata kujua kwamba wakati Ellen G. White alipokufa, Arthur G. Daniels kwenye homili, kwenye hotuba yake alisema alienda kuambia watu, akijua watu wako kwenye majonzi, eti hata Ellen G. White alikuwa mwana utatu. Unaona? Maana alitayarisha mind, hiyo ni mindset. Alitayarisha watu kwamba wakubali nini?
Utatu Mtakatifu.
Hamwezi kujua ushetani wa wanathiolojia. Wanathiolojia huwa wanabadilisha kidogo kidogo. Anaweza kubadilisha kwa takribani tunachukua miaka 150. Anasema any society, any social group huwa linabadilika miaka, inachukua miaka 150. Na ndivyo alivyofanya shetani kwa kanisa la SDA, ndivyo alivyofanya shetani kwa kanisa Katoliki la Kirumi. Hili kanisa Katoliki mnaliona kwamba ni wasi, walikuwa ndio wabeba nuru, kanisa la mitume, lakini alilifanyia matengenezo. Wayahudi walifanyia matengenezo. Kwa hiyo shetani hajaenda kulima mahindi, yuko kazini. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea na au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri.
Pia angalia tovuti yetu, kuna vitabu vingi nimetayarisha tena kwa lugha ya Kiswahili, usome uelewe ukweli huu, maana hizi ndizo mvua za masika. Mvua za masika maana yake you cease to sin, acha kutenda dhambi. Ukifikia huo mtihani, haijalishi uko wapi, basi umepata mvua za masika. Lakini kama bado unaendelea kutenda dhambi, hili dhehebu letu ni la kweli, kanisa la masalio.
Amina.
Masalio ya wapi bwana? Masalio ya wapi wakati mnaendelea kudanganya, kuiba, kuzini? Haya masalio ya Mungu, ya shetani?
Masalio ya mahindi.
Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka. Eti watu wanasemaje? Usiliite kanisa la Mungu Babeli. Babeli, mwanamke kama ameenda kuzini saa 6 za mchana tunasemaje?
Mzinzi.
Mzinzi. Wanaenda huko Vatikani, wanakula meza moja na papa, sijui wanafanya nini madudududu. Tuache kusema kwamba ameasi. Na hiki kitakuwezesha kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea. Mi kazi yangu, yani mimi nanawa mikono eti. Ninapokupelekea ujumbe wewe unasema, Mungu nimemaliza. Hebu nisomee namba za simu hapa.
Amina. Naam, namba za simu, namba ya kwanza ambayo ni ya Vodacom ni 0758 438 735 na Airtel ni 0789 164 774 na Tigo ni 0717 064 774.
Nipende kutoa wito. Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Nimewambia niko kazini na nimeagizwa na Mungu kusema nisinyamaze.
Mm-hmm.
Yaani mimi usalama wangu ni kusema. Nisiposema ole wangu nisipoihubiri hii Injili. Leta zaka kamili ghalani. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako. Yaani maana yake ghala ni nini? Nitakuja kuleta somo juu ya zaka. Ghala ni mahali ambapo ukweli unahubiriwa.
Mm-hmm.
Siko hapo kwa ajili ya kula hela yako. Kuna mchungaji mmoja nilikuwa naongea naye kwamba mjue nilishawachukulia Arabii. Iko siku moja ninyi kaeni mnadhani kwamba mambo yote ni sawa sawa. Iko siku moja mtashangaa pupu kushoto kulia mpaka kwenye mahakama ya Mungu. Nawaambieni hatuko mbali. Iko siku moja na yumkini katika kizazi chetu itatokea ghafla ghafla, si rais si waziri, mpaka kwenye mahakama ya Mungu. Kwa nini?
Amina.
Jamani, tunatakiwa kumtii Mungu. Zaka na sadaka ndiyo utume ambao viongozi walikabidhiwa kwamba wafundishe mafundisho ya kweli, na pia zaka itumike kwa ajili ya kutegemeza nini?
Kazi ya Mungu.
Wanaenda kulipa kwa nani? Kwa World Council of Churches. Magaidi wanapewa hiyo zaka. Zingine wanachezea kamari. Eti na kanisa nalo linaingia kwenye kuchezea kamari, alafu nasema kanisa la masalio. Masalio. Leta zaka hiyo hapa. Ukileta nyingi maana yake shetani anauawa mapema. Maana nilishawaambia mimi hivi, hata nipe bilioni 7.
Amina.
Hiyo sijui kama itanifuta machozi. Yaani ni shoti kulia mpaka kwenye mahakama ya Mungu, na namwambia Mungu, nafika napiga saluti, the job you gave me is done. Bas. Yaani ukinipa pesa nyingi maana yake na kunyonga mapema. Full stop. Wala msidhani kwamba nalegeza hata yodi moja. Na hamjui, yani tunaishi na ninyi, tunakula pamoja.
Amina.
Hata wadogo zangu wana sasa hivi huyu mtu ana namna gani mbishi mbishi tu. Hamjui ni mimi ni nani na hamtatoka mnijue mpaka siku ambayo Kristo atatokea mawinguni.
Amina.
Jina la akaunti SDRR. Tumie namba za akaunti bwana.
Namba ya akaunti ni 01 50 72 43 74 700. Lakini pia kuna M-Pesa hapo ni 0758 438 735. Kwa Airtel Money nitarudia ni 0789
164
164 774, lakini Tigo Pesa ni 0717 064 774.
77.
Ndugu mtazamaji, ulikuwa nami Mwinjilisti Kadebuye, lakini pia ulikuwa na Dr. Paul. Karibu tena kwa wakati mwingine. Hapo ndio mwisho wa somo letu namba 22.
Nikukaribishe katika somo namba 23. Ni hakika Mungu anahitaji kweli mashujaa hodari watakaosimama na kutetea ujumbe huu na kusema ukweli bila kupindisha. Karibu tena kwa wakati mwingine. Dr. Paul, karibu kwa wakati mwingine, lakini pia karibu kwa ombi.
Tupige magoti tuweze kuomba.
Amen.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa sababu unatupenda na umetupenda upeo. Bwana, amsha wana na binti zako waweze kulinganisha haya maandiko na kujiuliza kwamba hii ndiyo kweli yenyewe. Je, haya maandiko ni ukweli? Amsha wanawali wenye busara ili watoke mchana mchana Babeli. Amsha watakatifu 144,000 ambao labda walikuwa bado hawajamalizia mambo yao waweze kutoka hadharani na kutoa ujumbe huu kwa nguvu. Bwana, naamini Tanzania ndio itakuwa nchi ya makimbilio dunia yote, na watu wala haita hawajui. Kwa hiyo hebu iandae kwa ajili ya kupokea, yani kwamba iwe ndio mahali kama ilivyokuwa Misri pa final Exodus. Andaa mazingira ambayo viongozi wataweka katika hali nzuri, ili kusudi kundi lako liweze kulelewa katika eneo hili. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.